Ndio mzee, mimi ndio sasa bibi yake.
Mm.
Sasa ukimkataza kitu, ukimwambia hapana, twende hivi njia, hataki kuenda njia yenye unataka kuenda, anataka uende njia yenye yeye anataka.
Mm. Mm. Okay, kuna jambo lingine ambaye ametuambia hii mambo ya huyu mama sijui ambaye amekuwa akipiga pigia simu, sijui siku moja akashika simu yake.
Ati
Kuna huyu hii story ya huyu mama, sijui huyu ni mama mgani huyu ambaye inadaiwa kwamba uko na mtoto wake. Yaani ulimzalisha. Mm.
sasa yeye hayo mambo yote ni yeye mwenyewe alisababisha.
Mm. Mhm.
Hayo mambo yote ni yeye mwenyewe alisababisha, sio mimi ndio nilisababisha, ni yeye mwenyewe alisababisha.
Kwa hivyo ulipata mtoto na huyo mama.
Yeah.
Ukiwa kwa ndoa.
Nikikuwa kwa ndoa, kwa sababu yeye mwenyewe alisababisha, kwa sababu wakati nilimuoa huyo mama alikuwako na hatukukuwa na yeye na uhusiano yoyote.
Mm. Mhm.
Nilimuoa mchana tena, yeye mwenyewe alikishuhudia.
Ulioa huyo mama.
Na nilioa huyu, hatukukuwa na uhusiano yoyote na huyo mama, huyo alikuwa tu kama rafiki.
Huyo mama Alioa Nyaboke. Oh. Oh, alikuwa rafiki eh.
Sasa yeye the way hiyo mdomo alikuwa anaelekeza, ninasikia kwa watu ho mpaka kanisani unasikia oh, mimi nimeanza kutembea na wanawake, na alinipata huwa anatembea na wao, si ati alinipata niko tu,
Mm.
alinipata hao ni marafiki zangu, lakini angekuja niulize kwa nini kunaenda hivi na hivi, lakini yeye akachukulia uzito ati mimi nimechukua mtu mahali.
Kwa hivyo sasa iko hivi bwana Steven. Yaani vile mke wako ana mdomo mdomo mdomo, ukamua sasa
Yes. Wacha nifanye kitu ndio ajue ni ukweli sasa inaendelea, kwa sababu hiyo mdomo nilimkataza, nilimweleza nikamwambia hakuna mahusiano, nilikuwa wewe kama sina mtoto nje.
Mm.
Hata anajua vizuri wakati nilimuoa sikuwa na mtoto nje.
Kwa hivyo mdomo ndio ilifanya ukaamua sasa kupata mtoto na huyo mama.
Mdomo wake mwenyewe ndio nikaamua kufanya vile anasikia vile watu wanasema. Unajua ni mtu wa kufuata mambo ya watu.
Mm.
Akisikia niko kona fulani amepigiwa simu, mzee wako ako mahali fulani, akisikia mahali fulani mzee wako ako mahali fulani. So mimi nikasema wacha nifanye sasa ndio aelewe kweli, akiambiwa ajue ni ukweli.
Lakini bwana Steven, nikijaribu kuchunguza, huende kawa wewe tu ni mtu wa wanawake na ndio maana labda inasumbua huyu mke wako, kwa sababu hata simu yako nimeambiwa uko tu na mabebi maswiti nini, yaani simu yako imejaa tu wanawake, na hii labda uende unajitetea tu kwa sababu unajua hakuna kile huyu mke wako anaweza fanya.
Mimi sasa, unajua makosa iko wapi? Unajua
Mm.
Bwana Gidi, makosa iko hapa.
Mm. Mhm.
Mimi sikuwa na hii tabia, sikuwa nayo kabisa.
Mhm. Mhm.
Yeye nilikuwa namwachia simu yangu kila wakati, lakini mtu akipiga simu the way ana respond mtu
Mm. Mm.
hiyo sasa ndio unasikia rafiki yako anakuuliza na mke wako hivyo ndio anaweza kujibu mtu. Mke wako akaanza kuandikia watu matusi kwa simu yangu.
Mm.
Nilimtandika kwa sababu ya kujibu mtu vibaya kwa simu.
Mm.
Ilifanya mimi nikamuonga, kwa sababu ajui mtu mwenye anajibu. Ninafanya kazi mahali fulani, niko mimi,
Okay. Haya, time imeenda, ningependa tumalizie. Kwa hivyo msimamo wako ni gani bwana Steven?
wacha atulie na mama yake kwanza, maana niliita watu wa kwao wakuje tusuluhishe hii maneno mapema.
Mm. Kwa hivyo atulie kwa muda gani?
Sasa the way ile
Atulie kwa muda gani?
atulie tu, moyo wangu ukipoa, mimi mwenyewe nitajipeleka penye yako.
Mm. Huyu moyo wako hujui itatulia lini?
Sina, by the way, sijui kwa sababu ni moja yale machungu bado hayajaisha.
Mm. Hmm. Okay. Haya, nani Nyaboke?
Yes.
Umesikia vile mzee anasema?
Nasikia tu, lakini mengine hata ingine si ya ukweli.
Sitaki uanze story nyingine, mimi nataka kumalizia kesi. Kwa hivyo wewe sasa unasemaje kuhusu huo msimamo wake? Anasema umpatie muda roho yake itulie.
Nampea muda, lakini basi akumbuke mtoto tangu nikuja hata hajanitumia hata sabuni.
Okay, ungependa shughulikie mtoto. Kwa hivyo bwana Steven utashughulikia mtoto?
Mtoto nitamshughulikia.
Mm.
Mtoto nitamshughulikia.
Anza kushughulikia leo tafadhali kama inawezekana, eh?
Yeah.
Akikupatia time moyo wako ikitulia vile unasema, Basi muweze kurudiana, lakini bado nampenda eh?
Kwa machungu ambayo niko nayo,
Mm.
siwezi sema bado nampenda.
Ah, bwana Steven bwana. Huyu ni mke wako. Huyu ni mke wako.
Ni sawa tu, ni mke wangu, sijakataa, lakini machungu ambayo mtu anakuacha nayo, sikuwa natarajia ni mtu atakuja nifanyie hivyo.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Nilitarajia ni mtu atakuja atulie na tujenge familia.
Mambo ya mdomo, kila mwanamke kuna mdomo ndugu yangu bana. Mdomo, hata huyo ambaye umempachika mimba, ukiamua kumoa mdomo mdomo itakuwa ile ile. Sasa wewe kama mambo ya mdomo, mambo ya mdomo.
Siwezi, unajua nini?
Eh.
Mimi sijaamua kuoa huyo, na nilimwambia wazi siwezi muoa.
Eh. Eh.
Wewe ndio ulisababisha ikakuwa hivyo, lakini ukifanya vile mimi nakueleza itakuwa sawa.
Mm. Mm.
Lakini akifanya kinyume na mimi, so itakuwa ni kama anaona mimi nataka kuoa mtu mwingine, na mimi sijafikiria kitu kama hiyo.
Mm. Hiyo statement yako bado inanikanganya sana. Kuna vile unaweza sema ati kwa sababu huyu mwanamke ako na mdomo, sasa nikaamua nipatie rafiki yangu mimba. Hapo unanikanganya, lakini ningependa tumalizie hii kesi kwa sababu time imeenda. Kwa hivyo Nyaboke, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Steven, tafadhali mwambie.
Steve,
Yes.
mi bado nakupenda, moyo wangu inakuhitaji. Ninataka turudi tulee mtoto pamoja. Nakupenda sana.
Okay, haya bwana Steven, maneno ya mwisho ambia mke wako tafadhali tukimalizia.
Ndio mimi naweza muombe Ann.
Mm.
Yes, Ann.
Yes.
Mimi naweza kuambia hivi.
Mm.
Badilisha tabia yako. Ukishabadilisha tabia yako, moyo wangu ukitulia, nitakukujia, sitatuma mtu, mimi mwenyewe nitakukujia.
Sawa.
Haya, asanteni sana, nawatakia kila laheri, muwe na siku njema eh?
Yeah.
Asante.
Asante sana.